Wakuita nani?
Wanaita Lucas.
Bwana Lucas, mechi hivi.
Maarufu kama mzee wa kibuyu.
Kibuyu kimefanya kazi leo.
Ah, kibuyu kimefanya kazi. Kibuyu lazima utegemee ukifanyie kazi ukiwa nyumbani, lakini ukija nacho huku ndio jau.
Wapinzani wako vipi? Sare 2-2.
Ah, mimi matokeo kwa upande wangu mimi amenifurahisha. Matokeo amenifurahisha. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba waendelee kujipa moyo kwa Benchika. Atawafikisha wanapotaka wao.
Wananchi hamkuogopa kwamba Simba baada ya kumtandika Wydad alafu wananchi wote mmetokea?
Watu wa mpira football, yani kama ukiwa mtu wa mpira huwezi kuogopa kwamba kusema bwana labda ndio sisi tumekuja kuja kuangalia mpira, matokeo yamekuja kwetu sisi, kwa sababu matokeo haya ya mtani yakitokea kama hivi ina maana kwa kwetu sisi, lakini kama yakitokea mtani angepata matokeo sawa, ina maana unaitwa
Mpinzani wako umemwonaje dakika 90 2-2?
mpinzani wa mtani wangu. Ndo mazoea yao. Kwa hivi mechi ya juzi walioga dawa vile, lakini leo dawa sio hawajaoga, ndo hivyo.
Mimi nataka kuambia tu wana Simba kwamba nimekutana juzi na Mo, alikuwa analalamika kwamba yeye amefanya biashara ya sabuni, amekuta analalamika biashara ya sabuni haiendi. Yeye ametuma maombi kutoka Yanga kwamba anahitaji sabuni zake ziandikwe Pacome, sasa zikafanyika kazi zikauzika kwa haraka. Ndio maombi yake.
Bwana, sare hii kwa Yanga nyie mnaitazamaje kwanza?
Sisi kwa sare ni jambo zuri kwa sababu mpinzani ndio yeye, kwa sababu yani tuseme kwamba Azamu amekuja, lakini kwa sababu kuna michezo mingi, mwisho wa siku Simba ndo atakuwa ndo mpinzani wetu sisi. Yani jambo ambalo halina kipengele kwamba vipi, yani Simba atakuwa ndo mpinzani wa kwetu sisi. Kwa hiyo mwisho wa siku sare ya leo kwetu sisi bado tunakuwa vizuri, tukishinda mechi zetu manake pale juu tunakuwa tunafanyaje, tunakuwa tunaachana mbali.
Shukrani sana ndugu zangu.
Nashukuru brother.
Poa.